Makelile golikipa anadaka mpaka mbu. Anadaka mpaka mbu yule golikipa. Sio mishale, anadaka kile kimbu kile. Kikienda juu anaruka nacho. Anadaka mpaka sisimizi. Yule ndio golikipa wa kimataifa. Ndiye golikipa anakuja kufunika ufalme wa magolikipa wote wa Afrika Mashariki na Kati.
Anakuja Djigui Diarra anakuja kufunika.
Yeye nani? Asubiri golikipa Musa Kamara, mikono 850. Leo limepigwa pila biliani, pila minyamanyama, yamepigwa mapasi milioni 350, kilomita 78 kwenda juu. Hatari nyie.
Kibu Dennis Prosper.
Kibu D, Kibu Nenga, kama anakuja anachomoka, kama hataki anapiga. Leo kawaonyesha, kapiga bonge la mtiki taka.
Mgeni rasmi alionekana kukaa.
Leo kwa kuwa tulimwambia Kagoma uwe mgeni rasmi, yeye akalilia kucheza, ndio maana wamemgonga akatoka nje. Lakini tulimwambia akakae jukwani. Yule ndio Yusufu Kagoma, hasajiliwi kwa milioni 30. Kuna watu jana wameshinda, tunaomba zile hela wakalipe madeni.
Tumemwona Mpanzu pia akiwa jukwani. Mpanzu.
Nani?
Mpanzu.
Elimpazi. Elimpazi. Mnauliza tende Zanzibar. Elimpazi mnyama, Elimpazi mnyama, tutakutana msimu ujao. Yule mwamba anatiririka, kishada kinasubiri.
Imemalizika na Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Kwako wewe, mechi ya leo unaizungumzia vipi kama shabiki wa Simba?
Kabla ya yote nilizungumza kabisa, hii Simba ni moto, Simba ni fire, Simba ni moto, Simba ni fire. Kabla ya mchezo nilizungumza kabisa tunaenda kufanya maangamizi ya ajabu. Hii Simba sasa hivi inakuja ni Simba ya hatari kabisa. Mashabiki wasio na wasiwasi, hii Simba sasa hivi ni moto, moto kabisa yani.
Unafikiri labda asili ya ushindi wa Simba ilikuwa ni nini?
Mwalimu wa wachezaji wake, benchi la ufundi, wachezaji kuwa bora, tafsiri ya ushindi mwalimu kajipanga vizuri. Mchezo wa pili tumefanya vizuri kabisa.
Kwa kweli ni mchezaji gani leo ambaye kwa kweli unamwona atakuwa ndo man of the match?
Kwangu mimi naona kama mimi binafsi wachezaji wote wamefanya vizuri sana. Wamefanya vizuri sana, nawapa pongezi, wametufurahisha sana. Wametufurahisha sana.
Kuna goli ambayo ilifungwa la tatu, afu akalifuta, afu kafungwa lingine. Unahisi ilikuwa ni offside?
Lazima ni mwenyewe kalala tu, ile goli halali kabisa. Goli halali kabisa, wametunyima magoli yetu. Nilishasema goli 4 kipindi kabla sijaingia uwanjani nilimwambia mwandishi tunashinda goli 4. Wameninyima goli langu la 4. Goli langu la 4 wameninyima. Yule lazimeni sijui ilikuwaje, hadi sasa sielewi kabisa.
Shukrani.
Sawa sawa.